Uzao unaomwita Mungu wa chapter 5 na uzao unaasi Mungu wa chapter 4. Tuko pamoja? Na uzao wa chapter 4 ni uzao wa nani? Wa Kaini. Uzao wa chapter 5 ni uzao wa Seth.
7.
Tuko pamoja? Twende chapter 6.
Verse.
Verse 3 nasemaje?
Nasema hivi, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu.
Bwana akasema, Rudi nyuma 5 mwanzo ili watu wasikie vizuri.
Nianzie 2.
Moja, anza moja.
1. Ikawa mwanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi ya mwana wa kike,
Wameanza kuzaana na kuongeza watoto gani? Uzao wa Kaini unaongezeka, uzao wa Shethi unaongezeka. Kaini anafundisha uasi na Shethi anafundisha nani? Sikia, ukaendaje? Soma.
wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu
Wana wa Mungu wakaona binti za wanadamu. Inamaanisha nini?
ya kuwa.
Watoto wana wa Mungu ni watoto wa Shethi. Uzao wa Shethi ukaona wasichana warembo wa nani? Wa Kaini. Shika hapo vizuri.
Yes.
Shika hapo vizuri. Vijana wanaomcha Mungu wameangalia kule nje wakapendezwa na wasichana ambao ni wa makafiri na wakaamua kuoa wasichana hao. Soma vile Mungu anasema. Anasemaje?
Yes.
Soma.
Na tena nianze tena.
Anza. Walipewa jina la Mungu wanafanyika kuwa wana wa nani? Hiyo ni Yohana 1:12, si ndio? Kwa hivyo tayari watoto wa Shethi ni wana wa nani? Aha.
Wakajitwalia wake wowote waliochagua.
Wakachagua makahaba wanaoabudu sanamu, maana walikuwa kwa umbo nzuri, walikuwa wamerembeka, wakawaoa. Vijana wanaomcha Mungu wamefundishwa na Shethi na kizazi chote mpaka cha Enoko, uzao huo wote wamefundisha vijana wao kukaa katika mpango wa Mungu, lakini wamependezwa na wasichana wa Kaini. Nini kilifanyika? Soma.
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele,
Bwana akasema, roho yangu niliyoweka katika uzao wa Shethi haitashindana na uzao wa Kaini tena. Sikia, Mungu anasema roho wangu aliye katika wale wanaita jina la Mungu ni wana wa nani? Wa Shethi. Haitashindana na uzao wa nani? Wa Kaini. Soma, nasemaje?
kwa kuwa yeye naye ni nyama,
Kwa sababu yule hana roho wa Mungu, huyu ni nyama inamuongoza. Ehe.
basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Miaka ikapungua. Chapter 5 miaka mingi sana. Chapter 5 miaka 900, miaka 800, miaka 700. Lakini Mungu akasema, kwa sababu mmeoana nyinyi watu wa Mungu, badala ya kuoa watu wa Mungu, mmeoa watu ambao ni wa sanaa, wa kuabudu sanamu, miaka yenu nimefanya nini?
Mpungua 20.
Itakuwa 100 na ngapi? 20. Enda mbele.
Na chapter 4. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile.
Hata ukifika hapo, wale ndio walizaana wakafanya nini? Sikia. Mhubiri utakaosikia ikuhubiria kwamba ati wanadamu walizaa na malaika, hiyo ni pepo ishindwe. Mwambie asome Biblia. Ni kama mtu alikwambia ati Yesu alizaliwa Desemba 25, ana pepo huyo. Maana hakuna mahali katika Biblia nzima. Nimeisoma Biblia kuimaliza na kuirudia. Ni sehemu moja tu katika Biblia, katika Yeremia 52:31 peke yake inayozungumza kuhusu mwezi wa 12 25. Hayo ni mafundisho ya shetani na mzungu aliye na mapepo ya kuweza kuamini mila na desturi ya Warumi. Ya Warumi. Haiko katika Biblia. Kwa hivyo mtu akikwambia wanadamu walizaa na malaika, upumbavu, uongo, ushetani. Mwambie toa Biblia, atakutolea hii. Akumuulize. Inawezekana vitu vimeumbwa katika asili tofauti. Wacha hivyo, wanyama wa kawaida, fisi na mbwa wanaweza kuzaa. Kama hata wanadamu tunaona hawezi kuzaa, ambao wameumbwa katika species tofauti. Species tofauti. Sasa unasema malaika anaweza kuzaa na mwanadamu, inawezekanaje? Mnaelewa lakini? Mnaelewa lakini? Mwanadamu hana uwezo. Tena wacha hivyo. Hiyo maneno mnafurahia, malaika hawajui. Wanaambiwa sasa, unajua fulani fulani wakupata wanafurahia kitendo hicho, hebu shika doria hiyo nyumba isichomeke na moto. Hakikisha kwamba hiyo nyumba isianguke. Wanatumwa. Kwa nini nini?
Wanashangaa na vile watu wanafanya, hajui maana. Sikia, maana maumbile ya malaika na maumbile ya mwanadamu iko tofauti. Kuna mambo mwanadamu anajua kama hayo tunayosema na malaika wengine hawajui. Maana Mungu alikusudia malaika hapaswi kujua mambo haya, mwanadamu anayofurahia ni yeye na mwenzake hajui. Wewe watakuhubiria umwambie thibitisha kwa Biblia. Twende. Kwa hivyo nilikuwa nataka kusema nini? Jambo la kuchangia kutoa. Sijaondoka katika mada. Tulisema number 1, ili uweze kutoa, principles of giving. Number 1, lazima umiliki. Number 2, upendo. Kwa hivyo ni lazima upende Mungu. Ukipenda Mungu utapenda mtumishi wake. Kwa hivyo utatoa kwa sababu unapenda Mungu na mtumishi wake. Kwa hivyo kama utoi kwa kumpenda Mungu na mtumishi wake, Biblia inasema wacha. Sikia. Tulikuwa tunasoma kitabu ya Exodus chapter 35. Sikia niwaambie. Musa aliambiwa mtu akija kuleta hizi vitu za kujenga hekalu na unjo wa umwangalie uso. Ukiona uso wake umekujamana, mwambie afanye nini? Arudishe. Musa akasema hivyo, anaambiwa hivyo. Angalia anayekuja kutoa. Kama uso wake umekujamana, anaonyesha kwamba anatoa kwa kulazimika, mwambie afanye nini? Arudishe. Kwa hivyo kuna watu wengi sana hapa, badala ya kupata baraka watapata laana, kwa sababu hatoi kwa sababu ya upendo wa Mungu na mtumishi wake, anatoa kwa sababu analazimika. Mungu anapotazama moyo wako umekujamana, anakuambia usitoe, fanya nini? Wangapi hapa wanatoa kwa kulazimika? Wengi. Wengi wanatoa kwa kulazimika, si kwa sababu napenda, na wako na nia tofauti, si kutoa kwa sababu ya upendo. Unatoa unalazimika, wacha nitoe mchungaji aone ninatoa, anishukuru, aniombee maombi marefu. Hiyo yote Biblia inasema hautoi kwa ajili ya upendo. Unaona watu wengine ukipata hata pesa huwezi kutoa hata kwa simu, sababu naamini ukitoa kwa simu utapata nafasi ya kuonyesha mchungaji akushike mkono, akuombee, akutingize. Haiko hivyo. Sikia, unaweza kutoa kwa simu mahali ulipo na ubarikiwe. Kile kinahitajika hata kushikwa na mtumishi ni kutoa kwa moyo wa kumpenda Mungu na mtumishi wake. Hiyo ndio inatakikana. Haijalishi unatolea wapi. Hata kama uko ng'ambo, unaweza kutoa kwa mtumishi wa Mungu, kutoa kwa Mungu kupitia mtumishi wake na ubarikiwe. Tuko pamoja? Lakini wengi wanaotoa hawatoi kwa sababu ya uhiari na upendo, wanatoa kwa kulazimika, wanatoa kujionyesha, wanatoa wasifiwe, wanatoa waombewe maombi marefu, wanaomba ambiwe ubarikiwe, upanuke. Hata usipoambiwa hivyo na umetoa kwa simu, hata bila kuja kanisani, kwa roho ya upendo nimetolea Mungu na mtumishi wake, utabarikiwa. Sikia. Sikia. Sasa hivi, by the way, hata mtumishi akuombee maombi marefu namna gani, siri ya kubarikiwa ni kufanya nini? Ni kutoa. Kunahitajika mtumishi aseme jambo moja peke yake, si maombi marefu. Na sababu ulitoa kwa moyo wa kupenda Mungu na kupenda mchungaji wako, ukatoa. Kwa hivyo neno moja anaposema linafanya nini? Linatosha. Na hapo ndio tunapotea. Hapo ndio tunapotea. Ukipata saka yako na wewe utatumia, tumia mchungaji mara moja, aiombee, maombi itafika pale. Maana hubarikiwi sababu umeshikwa na mtumishi, unabarikiwa sababu ulitoa kwa moyo wa upendo bila kufanya nini? Kulazimisha. So ukipata pesa yako kule, tumia mtumishi. Tumia. By the way, mahali naendanga sisi tunatuma pesa kwa mtandao 247 247, alafu na account ya kanisa na ni free. By the way, wacha niambie mimi wakati tulienda kufungua account, ndio walifanya Equity ilienda kwa kanisa ya Sabato. Wakasema sababu mko wengi, tutawapea account ya free na tuwapee mtuma free, hakuna kitu kitakatwa. Free of charge. Makanisa yote kwa sababu kujeni, tutawapea 247 247 free, kupokea account. Mkitoa hiyo pesa si chargeable. Kwa nini? Kwa sababu ni kama milioni 3, milioni 4, milioni 5 Kenya mzima. Milioni ngapi? Wakiwa milioni 5, So Equity inapoenda marketing ilienda kwa viongozi wa Sabato, wakaambiwa sababu mko wengi sana na mnatoa sana, tutapea kanisa zenu zote akaunti za bure, na hizo akaunti za bure hatutachaji kitu, ni free. Na mkitaka loan ya kujenga makanisa tutawapea. Umeelewa? So hiyo account sasa ndio kila kanisa imetoa 247 247, alafu wakapewa kila kanisa akaunti ya. So mimi nikipata pale mjini ninatolea hapo, sihitaji kufanya nini? Sijui ni lini nionana mchungaji wangu, sijui ni lini akae. Lakini kwa mwaminifu kwamba nikipata pale mjini ninatuma mara moja. Tukifika Jumamosi, mimi hakuna mahali tunaulizana na mtu. Nituma kwa simu moja kwa moja. Vile nitafanya ni bahasha nitachukua empty haina kitu, niandike nilituma this month, this month. Na breakdown yake ilikuwa tithe, ilikuwa LCB, hizo ni siwezi hamtazielewa. Hii ingine ya nini? Basi, lakini nilitoa Monday ndio nilipata pesa. Nituma siku hiyo nikamaliza. Nataka kusema nini? Si lazima kama unatoa kwa moyo wa kupenda Mungu na kupenda mtumishi wake, hauhitajiki mshinde, si lazima muonane na nini. Ujue Jumapili nikija nilikuwa nimetoa tithe yangu yo, atakuombea. Si ulituma kwa namba, si ndio hii? Ulituma, lete mkono nikuombee. Hakuna kitu inahitajika utoe leo, maana ulitoa pale kazini ulipofanya nini? Mimi huwa nafundisha by my example. Nasema kile ninachokifanya. Sikia. So the point ni kwamba hatupendi Mungu na mtumishi wake. Na ndio sababu unaweza kutoa ukifikia mambo itabadilika ikose kubadilika, sababu kuna sababu nyingine ilifanya utoe, si upendo, ulilazimika. Tuko pamoja? Point ya tatu. Choice. Choice. Tumesema first one ni ownership, kumiliki. Namba 2 tumesema love, tumesema John 3:16 na tumeenda katika choice. Sikia. Before nimalize kuhusu love, nataka kusema hivi kimoja. Tumebarikiwa tofauti tofauti. Sawa? Na kwa hiyo matoleo yetu haiwezi kuwa uniform, haiwezi toshana. Soma sasa 35:5. Soma Exodus. Nasemaje? Exodus 35:5 nasemaje? 35 mstari wa 5. Soma bwana.
Mstari wa 5 unasema hivi: katoeni kati yenu matoleo kwa Bwana.
Nasemaje? Soma. Fika hapo. Waisraeli walikuwa watumwa, hawakumiliki chochote. Sika. Waisraeli walikuwa watumwa, hawakushiriki mali, hawakumiliki mali. Kile walimiliki ni uhai wao na mavazi ya mwili peke yake. Sikia. Ukisoma katika kitabu ya Exodus, Musa anaambia, Mungu anaambia Musa, ambia Waisraeli waambie wa Misri wawapee vitu vya kuondoka navyo. Wamisri wakawapea dhahabu, wengine mavazi, wengine nini. Hata wewe mali ulio nayo ulikuja duniani kama mtumwa bila chochote. Sio yako, ni ya nani? Ni ya Mungu. Na ndio Wamisri hawa, Waisraeli, Mungu anawafundisha, mlikuwa katika nchi ya ugeni mkiwa watumwa, na mtumwa hamiliki chochote. Na mnapopanga kuondoka, Mungu akamwambia Musa, ambia Wamisri wapatie Waisraeli mali zao, wakiondoka waondoke na kitu. Hapo ndio ulianza kumiliki mali. Sikia, mtumwa hana chochote. Walimiliki mali walipokuwa wakiondoka, kwa sababu Mungu anaambia Musa, waambie wawapee mali muondoke. Waliondoka matajiri, ingawa walikuwa watumwa na mtumwa hapati chochote. Sasa wanapofika jangwani, 35:5 inasema kuna wale walipewa gold, wengine silver, wengine bronze, wengine manyoya, wengine nini. Soma sasa 5.
Inasema hivi: katoeni kati yenu matoleo kwa Bwana,
Nasemaje? Mtoe matoleo kwa Bwana.
mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda.
Sikia, mtu awaye yote aliyo na moyo wa kufanya nini? Nyinyi mnatoa kwa upendo.
Kupenda.
Anasema mtoe kwa moyo wa kufanya nini?
Wa kupenda.
Nyinyi mna moyo wa kupenda. Alisema kama Mungu mtu anipendi, wacha kutoa. Kama unaleta umekuja mara, wacha kuleta, rudisha. Soma.
Hayalete matoleo dhahabu na fedha na shaba.
Sikia, kuna yule amebarikiwa alete dhahabu, ule mwingine hapo katikati alete Fedha. Huyo aliyo chini alete nini? Shaba. Kwa hivyo kama unapata pesa nyingi utoe dhahabu. Kama unapata pesa kadri toa nini? Fedha. Kama unapata chini kidogo utoe nini? Shaba. Endelea, kuna wengine?
Verse 6 nasema, na nyuzi za rangi ya samawi.
Ule aliye chini wa shaba, ule alikuwa tajiri wa nne, alikuwa na nyuzi za rangi ya saba, Blue, samawi I think is blue, is it?
Samawi. Yes.
Blue linen, blue linen. Yule naye ambaye ana hisho atoe blue linen. Alafu
Na za rangi ya zambarau.
Na mwingine anatoa rangi ya zambarau. Endelea.
Na za rangi nyekundu.
Na wengine, kwa hivyo zilikuwa na level. Kuna ile rangi ya juu na chini kulingana na umaskini. Kuna ile rangi ya juu ya katikati na chini. Endelea.
Na kitani nzuri.
Na kitani nzuri.
Na singa za mbuzi.
Na wale maskini sana watoe manyoya ya mbuzi.
Ya mbuzi.
Kwa hivyo Mungu hajafikiria mtu. Anasema wewe umebarikiwa, toa dhahabu. Wewe umebarikiwa kadri, utoe nini? Kwa hivyo hakuna mtu ana kitu cha kutoa. Waisraeli wote walikuwa watumwa. Baada ya kupewa mali na wa Misri, walitoa kulingana na kile mtu alimiliki alipokuwa akitoka wapi? Misri. Sasa nani hawezi kutoa hapa?
Hakuna.
Nani hawezi kutoa?
Hakuna.
Hakuna. Wakaambiwa toeni. Ule maskini kabisa atatoa nini? Manyoya ya nini?
Ya mbuzi.
Kwa hivyo hiyo ndio principle ya kutoa, kwamba hakuna mtu aliye maskini sana hawezi kutoa. Kile kinahitajika utoe kwa kwa moyo wa upendo.
Upendo.
Sikia choice. Nimesema ya tatu ni choice. Choice Mark 10:17. Soma Marko 10:17 usikie jambo la tatu kuangalia unapotoa ni uchaguzi wako ama uamuzi wako. Nasemaje? Soma.
Mark 10:17.
Nasemaje?
Hata ulipokuwa akitoka kwenda njiani.
Tunazungumzia hapa kicha ya mtu anaitwa Young Rich Ruler, yaani kijana aliyekuwa kiongozi na tajiri akakutana na Yesu. Soma.
Acha nianze.
Aha.
Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele?
Aha. Endelea. Alafu akamuulizaje? Mwalimu mwema, Nifanye nini niweze kurithi ufalme wa milele? Endelea.
Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema?
Yesu akamwambia, Kwa nini mimi kuniita mwema?
Hakuna aliye mwema ila mmoja,
Hakuna aliye mwema, hata mimi Yesu si mwema. Aliye mwema ni nani?
Ndiye Mungu.
Mmoja. Endelea.
Ndiye Mungu.
Ndiye Mungu.
Wazijua amri:
Yesu anamuuliza sasa, maana unataka kurithi ufalme wa mbinguni, je, unazijua amri? Ehe.
Usiue,
Anamfanya mfano, usiue, Usiue ni sheria ngapi?
usizini.
Usiue ni sheria ya ngapi jamani? Si mimi nasoma, tunasoma amri hapa kila wakati. Usiue ni amri ya ngapi? Ya ngapi?
Sita.
Ya ngapi?
Sita.
Ya sita. Akamwambia usiue, amri ya sita. Uwezo wa Mungu, utaua mwanadamu, si Mungu. Endelea.
Usizini.
Usizini amri ya ngapi? Amri ya ngapi? Kwani tunasoma hapa amri kila saa? Kwani hamshiki hizi vitu? Usizini amri ya ngapi?
Saba.
Ya saba. Endelea.
Usiibe.
Usiibe amri ya ngapi?
Ya nane.
Ya nane. Sawa, endelea.
Usishuhudie uongo, usidanganye.
Usidanganye amri ya ngapi? Aha, endelea.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Amri ya ngapi? Ya ngapi? Aha.
Akamwambia Mwalimu,
Amemwambia ashike amri hizo. Anamuuliza wewe ushike hizi amri, akaanza kuparaphrase. Kwa nini anamwambia amri hizo? Maana amri za kwanza ni uhusiano wetu na nani?
Na Mungu.
Gani hiyo? Sikia, amri ya kwanza. Mimi ni Mungu aliyekutoa katika nchi ya Misri, usiwe na Mungu mwingine ila nani? Amri ya kwanza. Ya pili, usijitengenezee mfano wa kitu chochote kilicho majini, kilicho duniani, maana mimi ni Mungu aliye nini? Aliye mwivu. Ya pili. Ya tatu inasemaje? Usilitaje bure jina la Mungu wako. Ya nne, kumbuka Ya Sabato ufanye nini? Hizo amri ni uhusiano wangu na nani? Na kwa hivyo yeye Yesu anamwambia amri zile ambazo ni uhusiano wa mwanadamu na mwanadamu.
Mwanadamu.
Huwezi kuua Mungu, huwezi kuzini na Mungu, huwezi kusengenya Mungu ama kushuhudia uongo kuhusu Mungu. Kwa hivyo alimsomea kuhusu maisha ya duniani vile anafaa kuhusiana na wengine.
Wengine.
Soma. Alafu akasema juu jamaa.
Verse 20. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeshika tangu utoto wangu.
Akamwambiaje? Mwalimu, sikia, anasema mambo haya yote nimeshika kutoka utotoni wangu. Yesu anajua kila kitu, hakumwambia hujashika. Kwa hiyo ni kweli alishika. Yesu amemwambia haujashika. Yesu ni Mungu, anamjua huyu bwana, lakini anamwambia mimi nimeshika mambo haya kutoka utotoni wangu wote. Kwa hivyo huyu jamaa alishika sheria za Mungu. Kushika sheria za Mungu hakutoshi kama una jambo moja kutasikia pale. Soma.
Verse 21.
Nasemaje?
Yesu akamkazia macho,
Tena Yesu akamkazia macho. Sikia, Yesu akamkazia macho akasemaje?
akampenda.
Akampenda. Sikia, oh. Yesu alimkazia macho akafanya nini?
Akampenda.
Akampenda. Akamtazama na macho ya upendo, macho ya mapenzi. Yesu anamkazia macho ya mapenzi huyu bwana, baada ya kusema nimekuwa nikitimiza tangu utoto wangu. Endelea. Akamwambiaje?
Okay, akasema, akamwambia, umepungukiwa na neno moja.
Akasemaje? Akamwambiaje? Sikia, ni kweli ninakupenda mwanangu, lakini umepungukiwa na neno moja.
Moja.
Neno gani hilo?
Enenda ukauze ulivyo navyo vyote,
Enenda, enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini,
uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni,
nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate.
kisha njoo unifuate.
Sikia, anamwambia kwanza, anaitwa kijana kiongozi tajiri. Kizungu nasema young rich ruler. Sasa anamwambia umeshika hizo zote. Akamtazama na macho ya mapenzi ya kumpenda, akamwambia umepungukiwa na jambo moja peke yake, enda uuze vitu vyako vyote upewe maskini, kisha ufanye nini?
Unifuate.
Endelea.
Walakini yeye akakunja uso wake, akakunja uso kwa neno hilo.
Sikia. Lakini yeye alikunja uso. Unajua kukunja uso kusema nini? Hajapendezwa, amehuzunika. Alihuzunika akijiuliza, mimi kijana mdogo, siku hizi vijana wako na pesa sana. Kuna kijana mmoja anafanya kazi ya online, mjua, amenunua gari ya 13 million. Na yeye anafanyia kwa nyumba, ameenda pale Matangi, kule Matangi, alikuwa anakaa hapa Kasarani. Na alikuwa na nyumba anafanyia kazi usiku na familia yake nayo mahali anaishi, alikuwa na ofisi hizi kazi zinafanyika usiku. Huyo kijana ameenda Matangi akachukua nyumba ya 50,000 iko na compound yake. Ameweka malaptop zimejaa huko. Amechukua vijana, anawaambia sasa fanyeni kazi, anawalipa. Amenunua juzi, nimekutana naye ako na gari ya 13 million. Kijana very young. Hata hajaoa, 13 million. So na assume ni kijana kama huyu ambaye ametengeneza pesa nyingi, anaambiwa enda uuze vitu zako upee nini? Mungu anasema nini? Kile alipungukiwa ni nini? Alipungukiwa na upendo. Ndio ulipungukia, maana bado kile kinazuia Mungu asifanye kazi yake ni mali aliyo nayo. Hata hapa leo kuna watu ambao wamefungiwa milango ya mbinguni kwa sababu ya mali walio nayo. Mungu anawaambia toeni kwa kazi yangu, lakini wanasema afadhali mbingu ikae, siwezi fanya nini?
Oh.
Wengi wanasema hii siwezi kutoa kwa Mungu, siko tayari kutoa kwa mtumishi, na hiyo peke yake imekuzuia malango ya nani? Ya mbinguni. Unaweza kushika amri lakini hauna upendo, haumpendi Mungu, haumpendi Mungu kwa sababu sheria unashika ile tunasema legalistic. Unajua legalistic kusema nini? Sababu ni Jumapili, wacha niende kanisani. Okay? Sababu ni siku ya shule, wacha niende nikasome. Lakini the real meaning ya kwenda kusoma ni kwenda ku acquire knowledge. Lakini unaenda pale physically, akili yako na moyo wako iko wapi? Hiyo ndio ilifanya huyu jamaa ahuzunike.
Na Biblia inasema baada ya kuondoka alifanya nini? Inaonekana alipohuzunika alikataa kuuza vitu zake vile aliambiwa na Yesu. Aliambiwa ili ujisalimishe kwa Yesu, kile kinaweza kufanya ujisalimishe kwa Yesu ni utoe mali yako iende kwa nani? Maana utakapoguza hapo utakuwa umepatana na Mungu. Lakini unasema ninaweza kutii sheria zako, lakini kwa mali yangu usiguze, hii ni yangu, si yetu na wewe Mungu. Okay? Lakini sheria ni zako, nitafuata. Lakini mali ni yangu peke yangu, hauna sehemu katika utajiri wangu. Sasa kuna watu wengi wako hivyo kwamba wanasema ukiguza hapo, huu mtoto Mungu ukiguza ashikwe na ugonjwa ukose kumponya, hatuna uhusiano hapo. Nitakuja kanisani ndio, lakini ukiguza mtoto wangu au mgonjwa ukose kumponya, hapo hatuko pamoja. Ni nini hicho umejifichia ambao ukiguzwa, ukiambiwa na Mungu toa, ukiambiwa na Mungu ondoa, ukiambiwa kuja kwangu, hicho kinakuwa kizingiti. Hivyo ndivyo ilikuwa na huyu bwana. Na kwa hivyo tuna vitu vyetu vinatuzuilia, na tunasema usiguse hapo, guza kwingine, lakini wewe usifanye nini? Wewe usiguse. Sikia fundisho hii, fundisho la tatu lilimaanisha choice, maamuzi mabaya. Kwa hivyo huyu bwana alifanya maamuzi mabaya gani? Ya kuweza kusema mali yangu ni yangu, si ya nani. Tumesoma pointi ya tatu. So tumeanza pointi ya kwanza, tumesema nini? Umiliki. Pointi ya pili, upendo. Pointi ya tatu, ufanye maamuzi mazuri ya kumpenda Bwana Mungu na roho yako yote na nguvu zako zote na nini? Kitabu gani? 22 Mathayo 37 inasema mpende Mungu wako kwa moyo wako yote, kwa nguvu zako zote na akili zako zote. Huyu bwana nilimshinda hilo. Na kwa hivyo unapofanya maamuzi, make the right choice, because this guy, ingawa alikuwa ameshika amri, alikuwa tajiri, he made the wrong choice. Tuko pamoja? Tumeshika hiyo vizuri? Point ya nne. Enda nami. Nataka kumaliza. Enda kwa point ya nne. Na kunanyesha. Point ya nne, twende. Enda nami katika kitabu 12:1-2. Warumi 12 fungu la kwanza na la pili. Usikie point hii inaitwa sacrifice.
Romans chapter
Romans chapter 12 verse number 1 and 2.
verse
Nasemaje?
Nasema hivi: Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, ito
Nasemaje? Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe nini? Iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza nani? Sasa shida iko hapa. Shida iko hapa kwa sababu sikia, unapotoa sadaka lazima sadaka iteketee ndani yako. Sadaka lazima iteketee ndani yako. Sikia. Kuteketea ni kusema nini? Sikia. Lazima sadaka iteketee ndani yako. Kuteketea ni kusema nini? Sikia. Nimekupea nguo na baada ya kupea nguo Ijumaa naenda kuuliza kwani nguo kuwaje? Haikuteketea ndani ya nani? Unaona mchungaji anaendesha gari, unasema mchungaji gari anaendesha ni ya nani? Maana haikuteketea ndani yako. Kuteketea ni kusema nini? Unapotoa kitu kwa Mungu ama kwa mtu mwenzako kumsaidia, kiondoke ndani ya moyo wako kabisa, kiteketee. Ile atatumia hiyo nguo, hata kama ataenda ipeane, ifai kufanya nini? Mara nyingi tunapopeana kwa mtumishi, tunaona ile mambo anafanya na ile sadaka yake. Kwa hivyo hiyo kitu haikuteketea ndani ya nani? Tunashauriwa na neno la Mungu, unapotoa kwanza ifanye nini? Iteketee. Kwa hivyo hata ukileta sadaka hapa na mtu aende akunywe pombe, wewe utasema sadaka yangu ndio naenda kunywa nini? Hiyo si yako. Na kama unasema sadaka yako ni kunywa pombe, haikuteketea ndani ya nani? Sijui kama tunaelewa kitu tunaelezea. Unaelewa? Uiondoe ndani ya moyo wako kabisa. Umetoa kwa na Mungu anakosa kukubariki kwa sababu Unapotoa kwake ama kwa mtumishi wake ama kwa mtu mhitaji. Kwa hivyo unapotoa kwa mtu mhitaji, nataka kusema nini? Mara nyingi tunakosa kubarikiwa sababu tunapotoa haijateketea ndani yetu. Kitu ya kwanza kabla hujatoa iteketee ndani ya nani? Kwamba namtolea Mungu, namtolea mtumishi, nasaidia yatima, nasaidia mjane, na ninapotoa sitaikumbuka tena. Ukiona mchungaji amenunua gari, umempata kinywa pombe, unasema sitatoa sababu ile pesa yangu ninaenda kunywa wapi? Pale mautini, hapo ndio anakunywa. Sikia, it is not your business. Unapotoa umeenda ni baraka yako nyumbani. Hiyo ingine vile itatumika haifai kukusumbua. Na ukitaka kukosa baraka, anza kusema ni ule anatumia pesa yangu kufanya nini? Kufanya hivi na vile. Umenipa nguo, unataka kujua naitumiaje. Ukinipa kitu iteketee, hutataka kujua ni vipi ninatumia hiyo nini. Watu wengi hapa wanapotoa pesa, mchungaji anunue kitu, watasema ni ile pesa yetu amenunua. Na kusema hivyo ni kusema haitafanya nini? Haitateketea ndani yako. Ninawafundisha siri ya kupeana ili upate nini? Ni baraka. Ukitoa kwanza ifanye nini? Iteketee. Na ndio sababu tumeambiwa hivi 12 tunasema, so rudia hiyo fungu ili washike vizuri. 12:1 na 2. Mahali nimetoa hiyo sacrifice. Soma, nasemaje? Romans 12.
Verse 1. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Utatoa sadaka mpendeza Mungu kama bado inabaki katika moyo wako, unalalamika, unaona ikitumiwa vibaya, unamsaidia mchungaji, unamsaidia Mungu sana. Ukifanya hivyo hakuna nini? Baraka. Sikia, siri ya kutoa ni upende Mungu, mtumishi wake, na upende kile unamtolea. Sikia, kuna watu wanatoa kitu ambacho hawapendi, au utapata ni baraka. Kwa nini? Unaenda pale kwa gari, kuna mahali tunaweka coins ya kupea ule mtu anaweka pressure. Unamtolea coin hapo, unampatia hiyo coin, unachukua unamletea Mungu. Kitu ambacho kina gharama hakiwezi kukuletea baraka. Kwa hivyo anataka uchague kile ambacho ni kizuri sana kwako. Kwa hivyo lazima utoe kile unachokipenda sana.
Sana.
Unapoleta hapa coins, una mangiri, akaunti imejaa pesa, unaleta shilingi 500, umechagua kile haukipendi, kile unachokipenda kimebaki wapi? Na kwa hivyo siri ya kubarikiwa, toa kile unachokifanya nini?
Kipenda.
Kwa sababu gani? Unatoa kwa ajili ya upendo, unamtolea Mungu unampenda, mtumishi wake unampenda. Kwa hivyo utamtolea kile kinafanya nini? Unachokifanya nini?
Kipenda.
Enda nami 10, enda nami 22, 22, 22, 22, Genesis. Sikia. Sikia siri ya kutoa 22 Mwanzo. 22 Mwanzo, enda kuanzia 5. Inasemaje? Soma.
22
Mwanzo inasemaje?
Kuanzia mstari wa 5.
Ehe, inasema
Nasema hivi. Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka,
Endelea.
akamtwika Isaka mwanawe. Akatoa moto na kisu mkononi mwake.
Endelea.
Wakaenda wote wawili pamoja.
Endelea.
Isaka akasema na Ibrahimu baba yake Akinena, "Babangu."
Akamwambia je? Vipi?
Naye akasema, "Mimi hapa, mwanangu." Akasema, "Tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yupo wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa?"
Endelea. Endelea.
Ibrahimu akasema, "Mungu atajipatia mwana kondoo
Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka, Mwanangu.
kwa hiyo sadaka, mwanangu." Basi wakaendelea wote wawili pamoja, wakafika mahali pale
Na wakafika mahali pale
walipoambiwa na Mungu.
Mlima Moria. Endelea.
Alipoambiwa na Mungu, Ibrahimu akajenga madhabahu huko,
Alipoambiwa na Mungu, Ibrahimu akajenga madhabahu pale,
akaziweka tayari kuni, Kisha akamfunga Isaka mwanawe.
akaweka tayari kuni. Sikia, Isaka alikuwa na mbio sana, angetoroka. Huyu ni mzee, ni kama mtoto wangu mimi, tunataka kumtoa sadaka, ni kijana mdogo, unafikiria atakimbiaje? Lakini Isaka akakubali kufungwa. Ukisoma hapo tena karibu 17 hivi, akakubali kufungwa, akaekelewa pale, hakukataa. Isaka ni mfano wa nani? Wa Yesu. Alipoenda msalabani hakupinga, alisema nimetoa uhai wangu nife kwa ajili ya nini? Tunafundishwa habari za Yesu kupitia Isaka. Kwa hivyo vile Yesu alinyenyekea kifo cha msalaba, ndivyo Isaka naye amekubali kufa kifo cha kutolewa nini? Kafara. Tuko pamoja? Sasa swali langu ni kwamba, je, Ibrahimu alipenda Isaka? Eh? Mungu anataka umtolee kile unafanya nini? Kile unafanya nini? Sasa wewe unapeleka unaambia Mungu nini? Tunafundishwa siri ya kutoa. Kile kilikuwa ndani ya moyo wa Ibrahimu, anaambiwa hicho ndio nataka ufanye nini? Sikia. Unajua Ibrahimu alisema nini? Sema vizuri, anasema, na mimi siamini Mungu amesema hivyo. Mahali Mungu alinizungumzia nikiwa nitaenda hapo nione kama atazungumza tena. Sababu siamini, akaenda pale mahali alikuwa anaomba. Akasema, Mungu, hapa tulizungumzia. Naomba tafadhali confirm kwamba ni mtoto atatoa. Mungu akasema sitaongea. Sitaongea tena. Niliongea moja na inafanya nini? Ananyamaza. Ibrahimu akasema ninataka kwenda kutoa sadaka Mungu. Nataka kukanyanga mahali nilikuwa nimekanyanga siku ile. Akaenda akaangalia. Hapa nilikuwa nimekanyanga hapa. Hapa ndio sasa ongea. Mungu, niambie ukweli, unataka nitoe mwanao? Mungu akasema sitafanya nini? Niliongea nikamaliza. Sikia. Utakapotoa kila unapenda, Mungu anasimama. Aje? Alipotoa mwanawe na akamweka pale, Biblia inasema malaika akatuma akamwambia, shika mkono, mwambie asimguze mwana. Angalia kwenye kichaka kuna nini? Kuna makondoo, mwana kondoo wa nini?
Asante. Asante.
Mungu anakungoja aone ni nini uko tayari kumtolea.
Tolea.
Anaangalia ukichagua ile imelemaa, ile haina dhamana, ile si ya maana, unachagua. Anakusikitikia sana.
Amina.
Siku ile utatoa ile ambayo unaipenda sana, kwa sababu unampenda Mungu, unampenda mtumishi wake, na utamtolea unachokifanya nini?
Amen.
Unachokipenda sana.
Amen.
Wewe je, swali ni kwamba unatoa unachokipenda?
Amen.
Ibrahimu anafanya nini? Huyu bwana tumesema uamuzi hakutaka kutoa kile alipenda utajiri. Na tunaona alianguka.
Amina.
Lakini huyu sasa anatoa aliyokipenda.
Amen.
Nimebaki pointi ya mwisho na sitaizungumzia sababu ya muda, lakini hiyo ilikuwa katika kitabu ya Deuteronomy 28 inasema kwamba utakaponitolea 28, andika sababu ya muda, naona bishop amesimama.
Amen.
Andiko utajisomea ni Deuteronomy chapter 28 14 and 15.
Amina.
Pengine niruhusu nisomee hiyo pili ya mwisho. Nisomee hiyo Deuteronomy chapter 28 verse 14 and 15. Hiyo ndio fundisho la mwisho ambayo principle ya tano ni kwamba kuna kutoa wenye ni baraka. Soma, nasemaje? Nasemaje?
Deuteronomy 28
28 verse 14 and 15, nasemaje?
14 15.
Nasemaje?
Nasema hivi, msipogeuka katika maneno niwaamurio
Msipogeuka katika mambo ninayoamuru Na kwa lolote.
leo kwa lolote Kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto,
Msiende huku kando ama huku kando,
kwa kuifuata miungu mingine na kuitumikia.
Msifuate miungu ya ulevi, msifuate miungu ya pesa, msifuate miungu ya kuabudu watoto wenu. Tuna miungu mingi, na chochote unaweza kula na huwezi kuombea, wachana naye. Kama ukinywa pombe, mnasema Mungu bariki pombe, bariki pombe ya Tusker, nataka kunywa. Kama huwezi kuombea pombe, kile huwezi kuombea afanye nini? Wachana nini?
Hayo.
Lakini wewe mnapoenda klabu kunywa pombe, ama mnatoa mratina kama ile mnakunywa, sababu mnakunywa mratina sana na pombe Tusker, mnakunywa hiyo yote, mnaweka, mnabugia mvinyo, mnabugia nyinyi hapa, waona. Sasa unapoletewa hiyo pombe hapo, mnasema wacha isimame hapa, tuwekelee mkono, tuibariki, tukunywe. Bwana mfanye hivyo. Sikia, sikia, kile ambacho huwezi kuombea ukila ufanye nini? Uachane na achana.
Achana nayo kabisa.
Pombe ni dhambi. Narudia, pombe ni nini?
Amen.
Na siogopi, na nitakupa mafunzo ukitaka mengi kweli. Pombe ni dhambi, na nasimama kusema hivi, pombe ni dhambi. Ukitaka kujua pombe ni dhambi, ukitaka kujua pombe ni dhambi, baba yetu baada ya gharika anaitwa Noa alipanda, baada ya kuona vile watu wameangamiwa kafa wengi, alipanda shamba ya mizabibu, sio? Akatoa ile maji juice, fresh juice. Sikia, maana nyinyi najua mnapotea, na mimi nasikia habari zenu na mivinyo yenu na pombe zenu, nasikitika moyoni. Sikia, utanichukia, utanipenda, usinipende, ninapendwa na Mungu. Mungu asema waambie kweli, hii kweli itaweka huru. Wakusikia vibaya, waumwe, waokoke, waache dhambi. Wakiendelea, nitauliza dhambi mikononi mwao, maana uliwaambia damu itawauliza wao.
Amen.
Sikia, Noa alipokunywa hiyo fresh juice, kitu ya kwanza tuelewe hivi, wine Biblia haitumii neno la bia, inatumia neno la wine.
Hallelujah.
Wine ni classified mambo mawili, fresh wine and fermented wine. Yote ni nini? Wine. Hii fermented wine inakuwa na kitu inaitwa alcohol. Okay? Lakini ikiwa fresh haina alcohol. What I mean is this. Mizabibu ukitoa ile maji yake, juice ile mnaita juice inaitwa, Biblia inasema wine. Olive what? Wine. Sikia. Ikilala inaitwa fermented wine. Na sasa alipokunywa hiyo wine alikuwa sawa. Nani alikunywa? Noa. Lakini alibakisha ile alitengeneza mingi akabakisha. Hiyo ilibaki, baada ya kumwaga kesho alikunywa. Alipokunywa alifanya nini? Alilewa. Baada ya kulewa alifanya nini? Walevi wote wataingia katika ufalme wa nani? Si mimi. Maandiko yanasema sita, soma First Corinthians, ukitaka tupewe mfungu. Walevi wote hawataingia katika ufalme wa nani? Hamtaingia. Mimi nawaambia hamna, hamwendi. Hamwendi. Maana Biblia inasema walevi wote. Walevi wote. Kwani unalewa na nini? Nataka usome fungu moja tafadhali, sababu inaniwasha sana. 5:18 wa Efeso. Soma. Walevi mbinguni hamwendi. Walevi hamwendi mbinguni jamani. Walevi hamwendi mbinguni. Na kuna walevi leo hapa, ningetaka wawe leo. Hawakuja kanisani walevi leo. Wangetaka wawe hapa. Wajue unipende, lakini sitasoma mfungu wote. Soma 5:18. Nasemaje?
Nimaterire.
Wacha tumalizie. Soma 5:18 nasemaje? Soma 5:18.
Hallelujah.
5:18 wa Efeso inasemaje? Haiwezekani.
Waefeso 5:18.
Inasemaje?
Nasema tena msiletwe kwa mvinyo, msilewe kwa mvinyo,
Inasemaje? Msilewe. Tena msilewe kwa mvinyo. Wewe ni nani Mkristo unalewa na mvinyo?
Amina.
Tena msilewe kwa mvinyo. Soma.
ambamo muna ufisadi,
Maana muna una corruption, una ufisadi.
Ufisadi.
Ehe.
bali mjazwe na Roho.
Bali badala ya kulewa na pombe, mulewe na nani? Sasa wewe Unapokuwa ni pombe itakulewa, utakuwa mlevi wa pombe wana roho. Hawezi kushirikiana kwa mwili mmoja. Aidha roho awe ndiye umelewa kwa roho ama kwa nini? Haziwezi kamwe. Hata uwe na kanisa kubwa kama ile mnasema JCC, sijui mnaita nini. Hakuna kwenda mbinguni sababu tuko na pesa mingi. Hakuna kwenda mbinguni. Biblia inasema itakuwaje ulewe? Wacheni kulewa kwa mvinyo, mlewe kwa roho wa nani? Kwa hivyo haiwezekani kuwa unalewa na roho na mvinyo pamoja. Lazima moja ichukue nafasi.
Basi.
Tuko pamoja?
Amen.
Sikia. La mwisho nasema blessings, kwamba hiyo ukirudi hiyo Deuteronomy 28 14 to 15 inasema kwamba utakapofuata, nitaparaphrase, nitajiandikia, nitajisomea. Deuteronomy 28 15 14, ili tusichukue muda. Utakaponifuata unitii, usiende kushoto ama kulia, ufuate maagizo yangu, nitakubariki. Na summarize here. Tuinue mkono. Tuinue mkono, tuwe sawa. Tuinue mkono. Nataka kuona wale wamesikia vibaya, wataki kuinua mkono. Tuinue mkono jamani. Tuinue mkono. Tunakuja kitu ya kwanza. Tumesema ni siri za kubarikiwa. Namba moja, kuja kidole. Namba moja ni umiliki. Kuja hiyo. Kuna kitu umemiliki. Kwa hivyo utamtolea Mungu.
Amen.
Cha pili, utoe kile unachopenda kwa upendo mtumishi wa Mungu na kumpenda Mungu. Tuko pamoja? Ya pili ni upendo. Ya tatu tumesema uamuzi mzuri. Kijana aliamua kupenda mali kuliko nani? Ule tumesoma. Ya sema lazima kile unatoa kichomeke kwanza, kiungue, kiwe jivu, ili kwamba usiwe unaona mtumishi anafanya mambo useme ni nani. Kwa hivyo lazima kichome, sacrifice. Hiyo ni ya nne. Ya tano tunasema kufuata sheria za Mungu kuna mibaraka. Si Mungu anaweza kubariki. Tafadhali kukanyaga nisamehe. Lakini ukweli wa Mungu, pombe istahili, usikunywe pombe. Nashangaza wachungaji wanakunywa pombe. Inanishangaza. Na utakuja kuhubiri na ulikuwa unakunywa mvinyo. Shetani afanye nini? Sawa, tusimame tu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunalisifu jina lako na kutukuza kwa sababu unatupenda upeo. Umetupatia siri za kutoa kwamba Mungu wa mbinguni ni lazima tutoe kile tunachokipenda na tukupende wewe na tupende watumishi wako. Yesu umetuambia ni lazima tuwe tumemiliki, na sisi wote tuna kitu tunamiliki. Jambo lingine tuambie lazima kile tunatoa tuweze. Bwana mbinguni pia anatuambia kwamba kufuata njia zako ni baraka yako, inaweza kututosha na kutushibishia. Sasa Yesu, nimezungumza na wana, nimewaambia habari njema na ni vipi wanafaa kutolea. Sasa Yesu, uamuzi uko mkononi mwako. Maliza kazi yangu na nimewaeleza maneno haya. Sasa Yesu, naomba Baba wetu, wewe utawauliza makosa yao, usiniulize mimi, maana nimeitangaza hadharani na mbingu iko hapa inaona, malaika wako hapa wanashuhudia nikiyanena haya, na unasema watakapokufa bila kuambiwa, mchungaji Muriithi nitamuuliza kama aliwaambia, na damu yao nitadai mikononi mwake. Sasa damu imetoka mikononi mwangu, iko mikononi mwao, katika mambo ya matoleo, katika mambo ya kuishi Ukristo. Bwana ukawauliza wao, maana nimewanenea kwa moyo wa upole, moyo wa kukemea na moyo wa kuonyesha. Yesu, nimeacha uamuzi mikononi mwako, na katika hayo tumesoma, tumejifunza kufanya maamuzi mazuri. Tusifanye maamuzi kama ile kijana tajiri alifanya maamuzi ya kwamba Mungu, hatuna ushirika na mali yangu, na alienda kwa huzuni mwingi, na inawezekana tusimuone mbinguni huyo kijana. Sasa Yesu, sababu nimemega mkato wako ambao ni neno lako mbele ya watu wako, Baba, na wakabidhi mikononi mwako hawa. Kama kuna yule ameumia moyoni juu nimesema, mpe faraja, mpe utulivu Yesu, na arekebike kwa utukufu wa jina lako, na kila jambo anachofanya Yesu shauri. Tunavutwa na ulevi wa dunia hii, tunavutwa na anasa za dunia hii, lakini yote ina kikomo. Yesu, tusaidie tutoe roho zetu, Maisha yetu na kila kitu kuifanya kazi yako. Na Yesu, sababu ulevi umekuwa ni kitu inasumbua watu na uzinzi na maovu mengine, Yesu tafadhali naomba utuhurumie. Hatuna nguvu za kumaliza dhambi wala kuzuia dhambi, lakini tuna nguvu ya kukemea uovu na kuambia ukae pembeni kwa utukufu wa jina lako. Sasa Yesu, nimemalizia, wacha jina lako lipate sifa na utukufu. Yote haya nimeomba na ninaamini umetusikia, na wale hawakuja wafikishie neno hili kwa njia ya kiroho, na ndio Bwana wakaweze kulainika, kurekebishika, na Bwana mbinguni kuongozwa na Roho yako. Haya tunaomba kwa imani ni katika jina la Yesu Kristo.